Mimi sasa hivi sitaki ukae pale mbele.
Tena.
Na kuona unakonyezana konyezana sana ule kijana anaopiga gitaa pale. Unajiuliza huyu wakati wa maombi wa mapambio sifa anazitoa wapi? Anapiga gitaa mpaka anaweka kwenye bega hapo ili mradi tu akufurahishe wewe.
Mume wangu mimi sina tena.
Sasa hivi unahama unakaa mbele pale uniangalie mimi kile kitu nakiambia.
Sawa.
Nani? Karibu. Muangalie nani hapa.
Nani si mbona sasa usiku jamani?
Kwa hivyo ulivyopendeza yule kijana aache kupiga gitaa kwenye shingo.
Karibu.
Mbele pale tuangaliane uso kwa uso.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Karibuni jamani.
Yesu asifiwe.
Amina, amina, ubarikiwe. Amina, amina. Naona kapona vizuri.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom. Nani amina, amina, karibuni.
Sasa tusipoteze muda mtumishi. Ndugu yetu
Naona mmenivamia, tushamalizana kule kanisani, mmenivamia tena hapa.
sio kumalizana.
Ndio.
Huyu ndugu yetu hajapona.
Ile shida yake ya kusikia bado anayo, hawezi kusikia kabisa.
Vitu vipya hivi.
Nimepona.
Jamani, sio kana jamani, mbona watu wazima tunafanyana kama watoto?
Hajapona yani.
Huyu hajapona.
Huyu
Yaani hiyo kuna muda anaotea, anajua hapa tulipomleta inawezekana kumtibia. Kwa hiyo anasema tu nimepona, nimepona. Kwa hiyo kama kuotea, huyu bado hasikii vizuri kabisa.
ndugu yangu huyu nilimwombea mpaka pale tukasema jambo haleluya, akajibu haleluya.
Sasa ndio hicho ninachosema. Kipindi cha nyuma kidogo alikuwa ukisema haleluya at least hata ile A ya mwisho anaisikia. Saizi
Nimepona.
Huyo jamani, mama nani? Oi.
Yaani hajapona ndio hivyo hivyo anafanya toka tukiwa nyumbani.
Yaani mtumishi, mimi nimetoka kijijini huko Mpimbwe, nikaambiwa kwamba amepona, nafika hajapona kabisa, hanisikii.
Huyu
Hebu nisikizeni vijana wangu, nadhani imani zenu nyinyi ni haba kwanza. Sijui umenielewa?
Nimepona.
Safi, safi.
Sasa unasikia?
Huyu kutamka hivi nisikilizeni vijana, nisikilizeni vijana.
Mtumishi, tusibishane.
Anadhihirisha ukuu wa Bwana.
Ndio hicho ninachokwambia. Huyu anaotea.
Nimepona.
Hem, nisikilize. Anaotea kama unabisha, tunyamaze hapa uone. Hem, tunyamaze, huyu anaotea, anajua tunaulizia amepona au hajapona.
Yaani
Ndio maana unasikia nimepona, nimepona.
Hebu tunyamazeni tuone.
Haya, ngoja tutulie hapa.
Afrika pia imechanganywa na kulogwa hii.
Nimepona.
Ndio maana unaona.
Tumeuliza.
Hajapona.
Nimesema kulogwa, yeye anasema nimepona.
Nimepona.
Haya, si unaona anasema nimepona.
Kama
Yaani anaweza akaziweka hivyo toka asubuhi.
Kwa hiyo yeye kashajua.
Akiona mnamuongelea tu.
Hamna bwana, hebu nisikilizeni.
Nimepona.
Kapona huyu anatusikia jamani.
mtumishi, umesikia?
Ndio.
Tulisema akipona tunakupatia sadaka ya malimbuko, ile tulishatoa, tumesema hatutaki uturudishie.
Nimepona.
Tunachotaka kukwambia kwamba
Kapona, mimi nilijua kama mmoja kuchukua sadaka wakati mtu tayari ameshapona.
sadaka hatutaki tena. Tunachotaka kukwambia kwamba hajapona. Kwa kama kuna utaratibu mwingine uweze kufanyika.
Mtumishi, huyu hajapona.
Jamani, si anasikia anasema kapona mwenyewe, mbona mnataka kama kuletea kiuzibe jioni hii?
Nimepona.
Kapona huyo.
Sasa jamani, mtu weke story hiyo fupi.
Sababu unajua hawa shida imani hawana.
Hamna mwenye simu haya.
Hawana imani.
Ngoja.
Vijana wote hao. Si unaona walivyonyoa huyu kasoro huyu mjomba wao wa Mpimbwe.
Hamna, ngoja. Mimi simu yangu ilikuwa imezima. Ngoja subiri. Ngoja, simu yangu imezima.
Mwekee nyimbo.
Ngoja tuwashe hapa, sawa?
Ehe, sawa.
Mimi niweke nyimbo, sawa? Kama amepona atatuambia kwa sababu kipindi ana
Haya, fanyeni hivyo muone.
Nimepona.
Huyu kapona anajibu kila wakati.
Ngoja.
Wekeni nyimbo, weka nyimbo.
Ngoja tu. Ngoja simu si inawaka.
Inawasha nini kwambia huyu ni kama vile mtumishi.
Sisi hatuwezi tukafanya maombi ya kizembe. Kanisa linaaminika mpaka watu wanaangalia live.
Huyu ni kama vile ametupiwa jini.
Jini ni nyinyi, imani zenu haba, huyu tayari kapona.
Alafu mtatumishi amini kama ametupiwa jini huyo tayari ameokolewa.
Ngoja simu si inawaka hapa, ngoja.
Tushamsafisha.
Hata tusipoamini ndo kashatupiwa.
Tulimwokoa.
Hata tusipoamini ndo iko hivyo.
Huyu mjomba wao Mpimo anaonekana huko nani uchawi umezidi. Kwa hiyo ni kila kitu mtu karogwa.
Hapana.
Watu tusiombe karogwa.
Nimepona.
Umesikia kaongea tena.
Kapo safi unaona. Anamwambia mdogo wako kama ameshapona msimtie wasiwasi.
Haya. Ngoja simu si inawaka.
Safi anajichezea mwenyewe. Ona anavyorukaruka.
Edi uliweswe.
Niweke nyimbo ipi?
Weka ya Obby Alpha, bora.
Weka Obby Alpha ni maarufu, bora kushukuru.
Yaani hawa shida yao.
Bora kushukuru.
Asikia huyu asikii.
Subiri, nyimbo si tunaijua wote.
The blood of Jesus.
Ni Obby Alpha. Tumsikilizishe hapa, alafu atuambie ni nani ameimba. Sikiliza kwa makini. Tulia usikie.
Aya Edi, nani kaimba hii nyimbo?
Ngoja. Ngoja, anaweza akajifanya hajasikia. Haya, amuulize wewe.
Au muulize wewe, muulize.
Muulize nani kaimba hii nyimbo.
Edi, unasikia nyimbo ninavyopiga hiyo?
Mbona hamjapiga nyimbo?